Goma, Mtwara, Ulindi, Mtwara tukamone bibi, tukale futari ya magimbi, ushani ndindindi kwako zaidi ya pimbi. You please don't go away, unanipa raha anytime. You please don't go away, unanipa raha you my. Sio wachalinzi wa Tabata, nanipa ile kitu nataka.
Ni ngumu kuamini kwamba ni Ibraah kutoka katika lebo ya Kondegang kwa kipindi hicho alikuwa ni moja kati ya msanii ambaye alikuwa anajitafuta, na mbaya zaidi alikuwa ni chinga kweli. Yani alikuwa anasambaza vitu, akishapata visenti senti ndio akarekodi. Leo hii ni moja kati ya mtu ambaye anaachia EP kubwa sana katika nchi ya Tanzania. Ni moja kati ya msanii ambaye anasikilizwa zaidi na wasanii wenzake pamoja na watu tofauti tofauti. Ngoma zake zimekuwa zikipigwa katika sehemu za starehe, ngoma zake zimekuwa zikipigwa katika sehemu ambazo sio za starehe, ikiwa namaanisha kwamba Ibraah wa sasa ni Ibraah yule yule ambaye alikuwepo katika kipindi kile akiwa katika hali mbaya zaidi. Ngoma zake za kipindi hicho zilikuwa za kujitafuta kweli. Mchicha ulikuwa mdogo na mwisho wa siku ukaja kuwa mbuyu. Kama watu wengi wanavyosema, hata mbuyu ulianza kama mchicha, lakini mchicha hujawahi kuwa mbuyu. Hiyo ndio maana halisi. Kweli Ibraah alitoka mbali, na mpaka kwa hivi sasa muonekano wake kama unavyoona katika screen yako, kiukweli asingefika popote kama kutokushikwa na lebo hii ya Kondegang. Lebo iliweza kumtoa katika sehemu mbaya sana, iliweza kumtoa kwenye majivu ambayo basi kama angeendelea kubaki huko basi angezidi kuteketea pale moto ulipowashwa kwa mara nyingine. Na ukweli ni kwamba wasanii hao wadogo wadogo wapo wengi sana katika tasnia hii ya muziki wa Tanzania, lakini wanachokikosa ni uwekezaji mdogo tu, uwekezaji ambao wasanii kama wakina Ibraah wameweza kufanyiwa na wasanii wakubwa kama Harmonize kutoka katika lebo ya Kondegang. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Je, generation hii unadhani kwamba ingeenda vipi bila kuwepo na Ibraah? Dondosha komenti yako hapo tuambie, uchachu ya wasanii kuongezeka, je, ndio inasababisha Bongo Flava kuendelea au Bongo Flava kudidimia? Bye bye for now.